Timu ya taifa ya kandanda ya kinadada Junior Starlets itapambana na Cameroon katika raundi ijayo ya kufuzu kombe la dunia ambalo litafanyika nchini Morocco kati ya Oktoba 17 na Novemba 8 mwaka huu. Starlets ilishinda Teen Cranes jumla ya mabao 5-0 katika raundi ya pili.
Katika ngarambe hii ambayo imesakatwa ya kwanza kabisa tangu uwanja wa taifa wa Nyayo kufanyiwa ukarabati na kuruhusiwa kutumika leo hii, ni kwamba Patience Pesh Asiko aliweka Kenya uongozini ndani ya kipindi cha kwanza. Brenda Achieng alifunga magoli mawili katika kipindi cha pili na kuhakikishia Kenya alama tatu muhimu.
When we played our away match, there were some gaps and we had to fill them in training. And also we had our best players who were not able to compete physically, but once we got someone like Asiko who could hold the ball for the rest to join in, and then it made the team comfortable in attack, and then we got our first goal immediately. And then now bringing in Brenda as a game changer, I think it summed up everything.
Junior Starlets sasa itapambana na Cameroon katika raundi ya tatu na ya mwisho, ikiwa inadhamiria kuandika ushindi katika mikondo yote miwili nyumbani na ugenini, iliwahi tiketi ya kwenda Morocco.
Cameroon ni wa physical, ni wakubwa, but we take it one game at a time. Tuko na kazi kubwa ya kufanya, lazima pia tu beef up squads, lazima tu work on our physical sana. Ni job kubwa, but I believe mademu wetu wanaweza.
Sisi leo kama Kenyans tumefurahi, tuko na furaha zaidi kwa wale wasichana wetu ambao walikuwa wakicheza na Uganda. Mliona vile walituonyesha ujasiri wao, vile walikuwa wanapitisha mpira. Hiyo ni kumaanisha kwamba hawa wamekuwa coached vizuri na wametuwakilisha kama Kenya vizuri.
Kocha wa Harambee Stars Benni McCarthy alihudhuria mechi hii akiwa amekaa katika eneo la watu mashuhuri, lakini tarehe 23 siku ya Jumapili atakuwa na mtihani dhidi ya Gabon papa hapa katika uwanja wa taifa wa Nyayo. Mara hiyo atashuka kutoka eneo la watu mashuhuri na kwenda katika maeneo yake ya kazi. Nikidundadunda kutoka uwanja wa taifa wa Nyayo, niite mwanaspoti Joshua Makori.